Mimi kwa nafasi yangu kama waziri mwenye dhamana ya watoto, nina jukumu la kufuatilia watoto katika sekta zote wanakopita kupata huduma mbalimbali, iwapo miongozo ya malezi na makuzi na kudhibiti mmomonyoko wa maadili dhidi yao na kutokomeza ukatili usiwapate hapo walipo inazingatiwa. Kwa hiyo mimi popote pale nitakapoona hapazingatiwi, nitanyanyua sauti yangu kwenda kwa waziri wa kisekta na hatua zitachukuliwa. Wito kwa watoa huduma wote wanaohudumia watoto, kila mmoja asikilize na afuatilie masuala ya malezi na makuzi. Jukumu hili ni la kwetu sote. Umeibuka mjadala huko, mimi napenda kuchati na jamii nipate maoni yao kwenye Instagram yangu. Nimeelimisha sana leo. Oh, hizi nyimbo mnawaonea, imeenda imekuwa hivi, sio sawa. Hapana, ngoja niweke wazi kabisa. Wasanii wetu wanapozalisha nyimbo zao huzipeleka BASATA. Huko BASATA husajiliwa na hupewa maelekezo wimbo gani utatumika wapi na wapi. Hilo ni la kwanza. Hatuko hapa kuzuia nyimbo, tuko hapo kusema hivi, nyimbo gani itumike wapi. Na hakuna msanii aliyeenda huko, kwa mfano kwenye hili swala la shule ya Tunduma, akaupeleka ule wimbo. Ni mtu mzima mmoja na maadili yake, ameuchukua kwenye flash yake, akaenda nao na begi lake, akafika kule akautoa, akawawekea watoto. Wale watoto ni wadogo, hawaelewi chochote, wanahitaji kulelewa, wajue wanaburudika na nini, wakaanza kucheza. Kwa hiyo ndio maana nakubaliana na Profesa Mkenda alivyoanza na wale wakuu wa ile shule, walipaswa kusema hapana, huu wimbo sio, waweke nyimbo nyingine. Wakaukaribisha, ukachezwa na wenyewe wakajumuika kucheza. Lakini na nyinyi mnaoenda kwenye mashule ya watoto na kwenye taasisi za watoto, kutoka kwenye taasisi zingine mbalimbali za kijamii, mnapeleka mambo ambayo hayafai kwa watoto. Muache hiyo tabia. Napenda kusema niko bega kwa bega na mawaziri wa kisekta ambako watoto wanapata huduma mbalimbali. Endapo misingi ya malezi na makuzi itayumbishwa, mimi nitawatolea taarifa, nitafuatilia na hatua zitachukuliwa. Tusameane katika hilo na tusaidiane katika kujenga maadili ya watoto wa taifa hili. Kama kuna kule yameharibika haribika, huko nako tunakwenda kukujenga, tushirikiane. Lakini sasa tunachukua tunapeleka tena kwenye taasisi rasmi ili na zenyewe tukazibomoe. Hilo halikubaliki.